La kwanza la lazima ni kumjua Mungu. Ndio maana tunaona Daudi anaanza kumwambia Suleimani, mjue Mungu wa baba yako. Kumbe jambo la kwanza la lazima ukichaguliwa na Mungu ni kumjua huyo Mungu. Utaipata kwenye Zaburi 9:10, anasema nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakujuao jina lako wanafanyeje? Wao wanamtumaini Mungu, maana wewe Mungu hukuwaacha wakutafutao. Jambo la pili, ukiona tumechaguliwa na Mungu ni kumtumikia Mungu kwa moyo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumtumikia Mungu kwa moyo mkamilifu. Nini maana ya moyo mkamilifu? Ni moyo usio na manunguniko wala lawama. Ndio maana nataka tusome Amplified Bible. Ile neno lilosema kwamba mtumikie Mungu kwa moyo mkamilifu, amemaanisha kwamba moyo usio na manunguniko wala lawama. Hii utaipata Wafilipi sura ya 2:14 hadi 16. Anasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Kwa jambo la pili la lazima, ukijua tumechaguliwa na Mungu, ni kumtumikia Mungu kwa moyo mkamilifu. Tunapoenda katika mji wa Kwembe, lazima tuhakikishe tunaenda kumtumikia kwa moyo mkamilifu. Nimesema moyo mkamilifu ni moyo usio na manunguniko wala lawama. Ndio maana Mungu ametuagiza yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala lawama. Kwa kufanya hivyo mtakuwa ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda umeshanikimbia. Naona hapa nimeshaanza kupigwa jicho. Haleluya. Namalizia watumishi wa Mungu. Pointi tatu. Ukiona tumechaguliwa na Mungu, jambo lingine ni kumtumikia kwa nia ya kumkubali. Tumeiona pale anasema kwamba nawe Suleimani mwanangu, jambo la kwanza mjue Mungu wa baba yako. Jambo la pili ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Jambo la tatu ukamtumikie kwa nia ya kumkubali. Tunaona kwenye kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 8 anasema, uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekwambia uso wako nitautafuta. Huyu ni Daudi anasema kwamba Mungu ulipotoa agizo ya kwamba nitafuteni uso wangu, mimi Daudi nikasema Baba, kama ni uso wako nitautafuta. Bwana Yesu asifiwe. Uliposema nendeni Kwembe, mimi Mgache nimesema kama ni Kwembe nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine anasema Wafilipi 2:5, iweni na nia hiyo hiyo ambayo pia ilikuwemo ndani ya nani? Ya Kristo. Na jambo la nne, ukiona tumechaguliwa na Mungu, jambo la lazima ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Harabakosia. Na jambo la mwisho, kwa sababu ya muda niishie hapo. Ukiona tumechaguliwa na Mungu, jambo la lazima ni uhodari na imani thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja nisomee kitabu cha Yoshua sura ya 24 tunavyomalizia, 24 mstari wa 14 hadi 17. Utakuwa ukisimama.
24:14 Yoshua.
Naam.
Biblia inasema, basi sasa
Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie katika mji wa Kwembe kwa unyofu wa moyo na kwa nia ya kweli,
mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
sawa, sawa, Sawa.
15 Nanyi kama mkiona ni mimi na nyumba yangu, tutamtumikia Bwana.
lakini mimi na nyumba yangu Tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeanza kuona mstari wa 18 anasema mkamtumikia Mungu kwa nini?